Bismillahir Rahmanir Rahim. Innahu min Sulaimani wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharifu Majini International, Instagram, Twitter, Facebook pamoja na TikTok Sheikh Sharifu Majini. Utaweza kupata tafsiri ya vipindi mbalimbali kwa faida yako ili uweze kunufaika. Kwa wale ambao wenye matatizo mbalimbali popote pale ulipo duniani, unaweza ukanipigia namba zangu za simu, ziko hapo kwa ajili ya kuuliza au kutaka ushauri wa baadhi ya mambo. Ndugu zangu wapendwa, katika somo letu kubwa leo ambalo nimeweza kuulizwa maswali ya watu mbalimbali, na leo nitajibu tafsiri ya ndoto ambazo watu wameniuliza, na katika kuuliza kwao wanahitaji wapate tafsiri iliyokuwa sahihi kabisa. Lakini ndoto, nini maana ya ndoto? Ndoto ni kitu ambacho mwanadamu anakiota akiwa amelala nyakati za usiku. Yaani ni kitu ambacho mwanadamu anakiota akiwa amelala nyakati za usiku. Hiyo ndio tunaita ndoto. Lakini ndoto ziko za aina tatu. Kuna ndoto ambazo zinatokana na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni katika yale mambo ambayo mwanadamu umeyafanya katika mchana kutwa, na baada ya mizunguko yako ya mchana kutwa ukawa unaota yale mambo nyakati za usiku. Lakini ndoto ya pili ni ndoto inayosababishwa na mashaitani. Tunaposema mashaitani, maana yake tunakusudia kwamba majini. Ndoto ambayo unaota inasababishwa na mashaitani. Mashaitani wanakufundisha wewe kwa kukuotesha. Wanaweza wakakuotesha vitu vibaya na wanaweza wakakuotesha vitu vizuri. Lakini katika vitu vibaya wanakufarakanisha na watu, ndoto za uadui, ndoto za kupiganishwa, ndoto za makaburini, ndoto za kukimbizwa kwenye misitu mikubwa, ndoto za kung'atwa na nyoka, ndoto za kufanya tendo la jimai, bi maana chini mahaba. Kwa hivyo ndoto ziko za aina nyingi, lakini kuna ndoto zile ambazo tunasema ni ruya. Hizi ni maono kutoka kwake muumba wa mbingu na ardhi. Anakupa wewe katika mfumo wa ndoto ili uweze kuota, na unapoota katika mambo mawili, aidha ndoto hiyo inaweza ikawa kwako ni ya kheri, lakini ndoto hiyo pia inaweza ikawa kwako ni ya shari. Sasa katika moja ya ndoto ambazo tumeulizwa, mtu aliweza kuuliza ndoto ya jeneza, na hii ndoto ya jeneza watu wengi wamekuwa wakiiota. Ina tafsiri gani? Ukiota jeneza linatembea lenyewe, ukiota jeneza linatembea lenyewe, humaanisha utapata ugonjwa utakaougua. Ukiota jeneza linatembea lenyewe, inamaanisha kwamba utapata ugonjwa utakaougua au kuumwa kwa kipindi kirefu, na mahusiano yako ya mapenzi kufika kikomo. Ukiota jeneza linatembea, utapata ugonjwa ambao ugonjwa huo utakuwa ni wa muda mrefu, lakini mahusiano yako ya kimapenzi yatakuwa yamefika kikomo. Ukiota jeneza linatembea lenyewe. Na ukiota umebebwa ndani ya jeneza, ukiota umebebwa ndani ya jeneza, maana yake kama ulikuwa mgonjwa, hutopona kamwe. Ukiota umebebwa ndani ya jeneza, maana yake kama wewe ni mgonjwa au ulikuwa mgonjwa, huo ugonjwa hautopona kamwe. Na ukiota maiti yako iko kwenye jeneza, sasa umeota maiti yako iko kwenye jeneza, huashiria juhudi ulizofanya juu ya jambo fulani zitakatishwa na utapata fedheha. Ukiota maiti yako au mwili wako uko ndani ya jeneza, inamaanisha kwamba juhudi ulizofanya katika maisha yako zitakatishwa na utapata fedheha. Fedheha ni jambo la aibu. Hiyo ni ndoto ya jeneza. Mtu ambaye atakuwa hajaelewa vizuri au atakuwa ameota tofauti na hivi ninavyotafsiri, basi tutampa tafsiri nyingine itakayoendana na ndoto ya jeneza.
Leo tupate faida kwa mambo matatu. Ukiota jeneza linatembea lenyewe, na ukiota umebebwa ndani ya jeneza, na ukiota maiti yako ipo kwenye jeneza. Kuna jeneza limekaa, kuna jeneza kubebwa, na kuna jeneza kutembea lenyewe. Tunazungumzia ndoto ya mtu ambaye ameuliza ameota samaki kamba. Samaki kamba ni samaki kila mmoja anampenda, ni samaki ambaye anauzwa sana katika vibanda vingi sana hapa Dar es Salaam na sehemu mbalimbali. Ni dalili za mikosi au kuibiwa au kupatwa na hasara katika mambo yako. Ukiota samaki kamba ni dalili za mikosi au kuibiwa au kupata hasara katika mambo yako. Na ukiota mnyoo, unaposema mnyoo kila mmoja anajua. Ukiota mnyoo au minyoo, hiyo ni dalili ya kifo kwa muotaji au rafiki yake au ndugu yake wa karibu. Ukiota minyoo, ambayo minyoo ni midudu fulani hivi, huwa ile minyoo inatokana na mwanadamu, na ukiota ile basi ni ishara ya kifo kwa rafiki yako au kwa ndugu yako au kwa jamaa yako au wewe mwenyewe. Na ukiota nguruwe mnyama, ukiota nguruwe maana yake umechomwa mkuki. Ukiota nguruwe, ukiota umechomwa mkuki, nguruwe kachomwa mkuki, hii ni dalili ya njama ambazo zinafanywa na watu ili kukuhujumu. Ukiota nguruwe amechomwa mkuki, ujue kwamba kuna binadamu wanafanya njama za kukuhujumu. Na kuota umemuona nguruwe sasa huashiria ushindi kwenye ugomvi au mapambano. Ukimwona umeota nguruwe kama nguruwe peke yake, ndoto hii huashiria ushindi kwenye mapambano au kwenye jambo lolote unalolipambania katika maisha yako. Ukiota ishara hiyo ujue kwamba wewe utashinda. Lakini ukimuota mdudu anayeitwa panya, kuota umeona panya ni dalili ya maadui ambao wataleta hasara kubwa kwa muotaji pamoja na ugomvi. Ukimuota panya ujue ni dalili ya maadui ambao wataleta hasara kubwa kwa muotaji au pamoja na ugomvi, kwamba kutakuwa na ugomvi mkubwa sana ukimuota panya, au maadui watakusababishia jambo ambalo linaashiria kwamba maadui zako wataleta hasara kubwa. Lakini ukiota umeua panya ni dalili njema. Ukimuota panya umemuua ni dalili njema. Lakini ukimuota paka, ukiota paka kwamba umeona paka, ni ishara ya ufahari na ajabu kwenye masuala ya watu. Ukimwona paka ni ishara ya ufahari na ajabu kwenye mambo ya watu. Lakini ukiota umeua paka, ukiota sasa umeua paka, ni dalili inayoashiria ushiriki mkubwa dhidi ya maadui zako, na dalili njema inayoashiria ushiriki mkubwa dhidi ya maadui zako. Lakini ukimwota ngamia, hii ni ndoto kuonyesha umezaliwa na uvumilivu, ni ishara inayomwonyesha mwotaji kuwa yeye ni mvumilivu na mtu wa maono. Ukimwota ngamia kwamba ni ishara kwamba wewe ni mvumilivu, lakini pia ni mtu wa maono. Na ukiota samaki, samaki inaonyesha kwa mwotaji au motisha wa ufahamu au msukumo wa kibinadamu, ama mtu binafsi au kwa pamoja, na mara nyingi hushikamana na ufahamu mkubwa unaopelekea kuzaliana. Yaani kuota unakula samaki humaanisha ishara ya majaribio ya kutafuta kitu ulichokificha akilini, kitu ulichokificha akilini kwako kuingia kwenye kina cha ufahamu wako. Kwa hivyo unapoota samaki ni ishara njema kwamba ni kitu kinachoashiria kuingia katika ufahamu wa kina chako. Hii ni ishara njema. Lakini ukimwota fisi, hii ni ndoto ya bahati. Hii ni ndoto ya bahati inayotabiri jambo jema kwa mazingira yote. Ni ndoto ya bahati inatabiri jambo jema kwa mazingira yote. Ishara ya mabadiliko, kuzaliwa maisha mapya na ufufuo. Yaani ufufuo katika kila jambo lililolala likafufuka. Ni ishara ya kutokata tamaa, ni ishara ya mafanikio ya haraka Ni ishara ya ushindi unapomuota chura. Ukiota chura ni ndoto ya bahati na utabiri jambo jema kwa mazingira yote. Yule mdudu chura anayeruka ruka. Lakini ukiota fisi, hii huwa ni ndoto mbaya kwa muotaji. Ukiota fisi ni ndoto mbaya kwa muotaji. Ndoto hii huashiria huzuni na ukatili. Chura na fisi una utofauti. Ukimwota chura ni ishara ya bahati inayotabiri jambo jema. Yaani ukimwona chura katika ndoto kuna jambo jema unatabiriwa la mazingira yoyote, lakini jambo hilo lina ishara ya maisha mapya au lina ishara ya wewe kufanikiwa katika jambo jipya lenye mafanikio makubwa. Lakini ukimwota fisi, hii ni ndoto mbaya kwa muotaji. Ndoto hii huashiria huzuni na ukatili. Ukimwota fisi kuna huzuni na ukatili mbele yako inaweza ikatokea. Mwenyezi Mungu atuepushe kwa hilo. Lakini ukimwota papa, ndoto hii ni dalili ya uadui. Ukimwota papa, papa ni samaki mkubwa sana, anakaa katika kina kirefu cha maji. Ukimwota mdudu huyu au samaki huyu au kiumbe huyu ni ishara ya uadui. Kama umeota unaliwa na papa, umeota sasa unaliwa na papa, huashiria kwamba maadui zako watakuharibia mipango yako. Ukimwota papa, ishara yake kwamba maadui zako watakuharibia mipango yako. Na ukimwota nungunungu, mwotaji atakayemwota nungunungu ni ishara ya kulowea katika maisha ya anasa. Ni ishara ya kulowea katika maisha ya anasa. Ukimwota nungunungu kwamba wewe katika maisha yako kuna dalili ya kuingia katika maisha ya anasa. Lakini sasa ukimwota nyoka, hiyo habari ya nyoka tulishawahi kuizungumza katika vipindi vyetu vingi sana. Ukimwota nyoka inaweza kuwa mwotaji anatafakari katika moja ya viwanja, kukumbushwa au wasiwasi au mahusiano ya muotaji au uadui. Ukimwota nyoka, kuna nyoka mweupe, kuna nyoka mweusi, kuna nyoka mwekundu, kuna nyoka wa kijani, kuna nyoka wa kijivu. Hawa unapowaota ni ishara ya uadui au ni ishara ya jini ambaye amejibadilisha na kuja katika umbile la nyoka. Na ndio maana tunafundishwa kwamba nyoka anapoingia katika nyumba yako unatakiwa umwache kwa muda wa siku 3. Na katika zile siku 3 ukimkuta yule nyoka, basi alikuwa ni nyoka wa kweli. Lakini katika zile siku 3 ukimkuta nyoka hayupo, inakuwa yule alikuwa ni katika miongoni mwa majini ambao walitumwa katika nyumba yako, aidha kuingia kwa kuleta uharibifu, aidha kuingia kwa kuleta maradhi au kuleta ugonjwa. Kwa hivyo ishara ya nyoka ni ishara ya uadui. Lakini njiwa, ndoto ya amani kwenye maisha ya kila siku huashiria furaha na uaminifu. Ukimwota njiwa ni ishara ya furaha na uaminifu pamoja na amani, kwamba amani itatawala kwako na uaminifu utatawala kwako na ni furaha. Lakini ukimwota ndege anayeitwa kunguru, ikiwa umemwota kunguru kwa namna yoyote ile, ni ishara ya ugomvi na ufisadi. Ukimwota kunguru, basi ujue utaingia katika ufisadi au utaingia katika masuala ya ugomvi, na hii ni hatari sana kwa mtu mwenye kuota ndoto kama hiyo. Lakini tamaduni za nchi nyingine, ukimwota kunguru maana yake ni maarifa. Tamaduni za nchi nyingine, ukimwota kunguru maana yake ni maarifa. Lakini kunguru ni ufisadi na uovu na uharibifu. Na ukimwota mwanamke kahaba, ukimwota mwanamke kahaba, kahaba ni mwanamke anayejiuza nyakati za usiku hata nyakati za mchana. Kuota ukahaba kwa ujumla ni dalili za mahitaji kwa mwanaume. Kuota kuwa yupo na kahaba kunaweza kumfanya kutafuta namna mbili, aidha kushambuliwa au kuharibikiwa, au kuwa mtu wa kuharibikiwa maisha na kutokuwa mtu wa kukaa na kitu. Yani unapomwota kahaba ni kuharibikiwa au kushambuliwa. Kuna ishara ya kushambuliwa. Mwanaume kuota kuwa yupo na kahaba labda kutamfanya kutafuta mwanamke wa namna fulani. Lakini hii inaleta ni ishara mbaya ukiwa wewe umeota kahaba.
Na ukiota kwamba wewe unamiliki mali, watu wengi sana wanaota wanamiliki mali, wanamiliki mabilioni ya pesa, wanamiliki madola. Sasa ndoto hii ina maana gani? Kwa mtu mwenye kuota unamiliki mali au wingi wa mali, humaanisha kufanikiwa kwenye kila jambo lako na marafiki watazidi. Ukiota mali, ujue marafiki wataongezeka na kuna baadhi ya mambo ambayo wewe unaweza ukafanikiwa, katika moja ya ndoto ambazo watu wameuliza. Lakini ukiota sala unafanya ibada, kuota unafanya maombi au watu wanafanya, humaanisha kusitishwa na kushindwa ambako kunakoweza kuzuia juhudi zako au mafanikio yaliyokuwa mazuri. Ukiota sala unatakiwa uzidi kwenye kufanya ibada, kwenye kufanya maombi na kuzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna mtu aliota amepata faida. Kuota amepata faida hii inakupelekea kupata mafanikio ya haraka siku za usoni. Ukiota umepata faida itakupelekea kupata mafanikio ya haraka siku za usoni. Lakini ukiota sufuria ya kupikia, kuota sufuria umaanisha tukio dogo litakupa ghadhabu. Yaani tukio dogo litakupa ghadhabu. Mwanamke kijana kuota sufuria inachemka jikoni, dalili za kupata ajira. Mwanamke akiota sufuria inachemka jikoni ni dalili za kupata ajira au kazi katika mamlaka za kijamii na mamlaka mbalimbali. Lakini ukiota kwamba wewe umekaa katikati ya watu unagombana, inamaanisha ukiota unamdhalilisha mtu au mnazozana au kutukanana, inaashiria kupoteza, kupata au kupata kwa mahusiano. Utapoteza mahusiano yako au unaweza ukapata mahusiano mapya. Lakini umeota kwamba wewe uko safarini, huashiria kuisha kwa matatizo au kupata marafiki wazuri wenye upendo. Ukiota uko safarini, unaashiria kuisha kwa marafiki wenye uzuri au upendo. Na ukiota jiko, uko jikoni unapika, ikiwa ni mwanamke, ni ishara ya mume wake kuongeza mke wa pili. Ukiota kwamba uko jikoni mwanamke anapika, ni ishara ya mume wako kuongeza mke wa pili. Na ukiota unalishwa nyama nyakati za usiku, ni ishara ya kulishwa vyakula vya misukule. Misukule ni viumbe waliokufa wakiwa hai, walichukuliwa wakiwa hai, hawa tunaita misukule, na baada ya kufa huwa wanakatwa baadhi ya ndimi zao na nyama zao, alafu wale wachawi wa usiku huwa wanaigawa ile nyama, wakiigawa alafu wanatembea katika majumba ya watu nyakati za usiku, wanaanza kuwalisha zile nyama. Kwa hivyo wewe ukiota unakula ile nyama, ni ishara umekula chakula cha msukule aliyekufa. Na ukiota kwamba wewe unakabwa na majinamizi, kwamba kuna wale ambao usiku wanaota wanakabwa mpaka wanapiga kelele, ni ishara kwamba wewe majini wanakuchezea, majini wanakuchezea. Na hawa majini wanakuchezea, ipo siku wanaweza wakaondoka na roho yako. Lakini ukiota kwamba wewe unapiga kelele nyakati za usiku, hii pia ni ishara kwamba wewe unachezewa na majinamizi ya usiku. Na ukiota kwamba wewe unavishwa hereni au unavishwa pete, ni ishara kwamba wewe unataka kuolewa na jini mahaba. Moja katika ndoto ambazo ni mbaya zaidi, kuota unavishwa pete au kuota unavalishwa hereni au kuota unafunga ndoa. Lakini wewe ukiota umeng'atwa na mbwa ni ishara mbaya. Ukiota umeng'atwa na nyoka ni ishara mbaya. Ukiota unapigwa mapanga ni ishara mbaya. Ukiona unafukuzwa na majambazi ni ishara mbaya. Ukiona unafukuzwa makaburini pia ni ishara mbaya. Ni moja katika ndoto ambazo ni mbaya sana, mwanadamu unatakiwa uepukane nazo. Kama tulivyozungumza, usidharau ndoto. Zipo ndoto ambazo ni ru'ya, maono, zinakuonyesha wewe katika moja ya mambo yako. Siku moja kuna kijana mmoja alikuwa akisafiri kuelekea katika mkoa wa Kilimanjaro, na hili tukio lilitokea miaka takribani iliyopita 7 nyuma huko. Kipindi hiko tulikuwa tukifanya maombi, akaja mama mmoja kuelezea ndoto ya huyu kijana. Alikuwa ni mtumishi katika moja ya makampuni makubwa katika jiji la Dar es Salaam. Akawa anasafiri na waajiri wake.
Lakini safari aliyotakiwa kwenda ilikuwa sio safari ya waajiri wake, ilikuwa ni yeye. Lakini ameota wakati anasafiri akawa amemkwepa mbwa. Alipomkwepa mbwa akagonga jiwe. Alipogonga jiwe yeye akatoka katika gari. Alipoota hii ndoto moja kwa moja akamuhadithia mama mwenye nyumba wake. Yule mama mwenye nyumba akaja akaniuliza mimi. Aliponiuliza nikamuuliza ameota nyakati gani katika ndoto aliyoota. Akaeleza katika nyakati alizoota, kwa sababu kuna nyakati baada ya magharibi, kuna nyakati baada ya subuhi, kuna nyakati kabla ya alfajiri, na kuna nyakati za usiku mnene, na kuna nyakati za kawaida. Ndoto zina namna nyingi. Kuna ndoto ambazo mtu akiota kuna wakati fulani huwa zinakuwa ni kweli moja kwa moja na wala sio za uongo. Yule kijana alipoota lile tukio, nikamweleza yule mama, nikamwambia hii ndoto ni mbaya kwake na haifai kabisa, kwa sababu hii ndoto inaweza ikamsababishia akapata kweli ajali. Inachotakiwa ni kufanya kumsabihi Mwenyezi Mungu na afanye dua, na ikiwezekana akanunue mbuzi ama kondoo amlete tuchinje tufanye dua, alafu sadaka ya yule mbuzi ama kondoo tupeleke kwa watoto yatima au tupeleke kwa wajane. Tukio lile lilipotokea, yule mama kumuhadithia yule kijana baada ya nini kumpa tafsiri, moja kwa moja yule kijana naye akawa ni mwenye kusahau. Ikapita takriban miezi kama mitatu, minne, mitano, yule kijana akapata ile safari ya kwenda katika mikoa ya kaskazini. Alipoondoka alikuwa na Land Cruiser, akaondoka moja kwa moja kufika maeneo ya Same. Ilikuwa sasa sio mbwa kwa maelezo wanaoeleza wale watu wa pale, alipita mnyama aina ya ng'ombe ama mbuzi, akamkwepa alipotaka kumgonga, na alipotaka kumgonga yule bwana akaingia akapiga kwenye shimo. Alipopiga kwenye shimo akawa ametoka kwenye kioo. Mwenyezi Mungu anajua kama alivaa mkanda au hakuvaa mkanda, na alivyotoka katika kioo moja kwa moja yule kijana akawa amepasuka kichwa. Lakini alipopasuka kichwa akachukua muda kidogo kufariki, manake alikuwa na namba za simu, kichwa amepasuka, manake imeonekana damu tu inatoka, lakini kumbe damu ilikuwa inavilia kwa ndani. Akachukua muda kidogo na aliweza kuongea mawili matatu pale mpaka kufika dakika 20, 15, nusu saa, watu kumsaidia, akawa ni mwenye kukata roho pale pale. Siku moja tuko kwenye dua, nikasema sasa tunataka watu ambao wanaohudhuria dua ili waweze kutoa ushuhuda na kueleza katika baadhi ya mambo ambayo wamefanikiwa baada ya kufanyiwa dua, ili kujenga ikram na kujenga uaminifu na kujenga ukweli na kujenga ithbati kwa Mwenyezi Mungu kwamba kweli dua zetu tunazoziomba ni dua zenye kujibiwa. Kama wewe hujibiwi, kuna baadhi ya watu dua wanakubaliwa na Mwenyezi Mungu na zinawajibu. Yule mama akasimama akasema, shekhe, katika baadhi ya mambo ambayo mimi nataka niyaeleze na watu wote hapa wako wanasikia katika dua. Kuna kipindi shekhe, unakumbuka nilikuuliza juu ya ndoto ambayo niliulizwa na mpangaji wangu? Nikamwambia mama nakumbuka. Akanambia, shekhe, tunavyoongea yule mpangaji wangu sasa hivi ni zaidi ya miezi mmoja au miwili amekwisha fariki. Amefariki kwa sababu gani? Akaniambia mama alipata ajali, na ajali ilitokea katika mikoa ile ile ambayo wewe ulieleza. Nikamwambia mama, kikubwa muombee dua. Nikamuuliza, je, ulimueleza tafsiri ya ndoto? Hilo ndio lilikuwa kosa lako. Unapopata ndoto na kufundisha, kwanza usihadithie kwa kila mtu. Unatakiwa uende kuihadithia kwa watu wanaojua kutafsiri ndoto, na sio kila mtu. Ukimwona mtu shekhe au imamu au amesoma dini ukajua kwamba anajua mambo ya tiba. Tiba sio kila mtu anajua. Tiba sio kila alisoma Qur'ani anajua. Atajua kusoma Kiarabu, atajua kusoma Qur'ani, lakini tiba ina namna yake, namna ya kutibu ina namna yake, namna ya kutafsiri ndoto ina namna yake, na vitabu viko vingi vya kila namna, kwa sababu si kila kitabu cha ndoto kinaweza kikakutafsiria ndoto yako, kwa sababu ziko ndoto nyingine ni tofauti. Mtu anaweza akaota tofauti na kile ambacho kiko kwenye kitabu. Utatumia namna gani katika kumtafsiria ndoto yake? Kuna namna leo ambavyo aliota Yusufu mtoto wa Benjamin, Yusufu mtoto wa mzee Yakobo. Alipoota Yusufu huyu Nabii Yusufu, Baba yake akamwambia kwamba wewe usiwahadithie ndugu zako hii ndoto ambayo mimi nilihadithia. Yule mtoto akajisahau, akaenda akawahadithia ndugu zake. Lakini baadaye katika ile ndoto yule mzee alijua kwamba ndoto hii tafsiri yake itakuwa nini, itakuwa na maana gani. Na kweli baadaye lilikuja ile tukio, lilitokea kama lilivyo. Yusufu aliingia katika kisima kwa kuingizwa na ndugu zake, lakini baadaye katika kisima akaja akaokolewa, lakini baadaye Yusufu akaja akaenda jela, na alipoenda jela kukawa kuna tafsiri za ndoto ambazo yeye anatakiwa azitoe, akazieleza, akaachiwa, na akaja akawa kuwa kiongozi mkubwa sana katika lile taifa. Na siku ndugu zake walikuja kina Benjamini, akajua, akaweka kipande cha nguo yake au akaweka kipande cha kitu ambacho kilimpa ufahamu na irham mzee Yakobo kujua kwamba mwanae yuko hai. Kwa hivyo tunafundishwa katika ndoto, kuna ndoto ambazo zinakupa mwelekeo wa maisha yako yatakuwaje, na kuna ndoto ambazo zinakupa mafanikio yako yatakuwaje, na kuna ndoto ambazo zinakupa kwamba wewe utafeli. Zipo ndoto ambazo zinakuonyesha kwamba wewe miaka ijayo unaweza ukafungwa, na zipo ndoto ambazo zinakuonyesha wewe miaka ijayo unaweza ukafirisika, na ziko ndoto ambazo zinakuonyesha wewe miaka ijayo unaweza ukawa tajiri, na zipo ndoto ambazo wewe zinakuonyesha fanya biashara fulani, ukifanya biashara fulani utatoboa maisha. Kwa hivyo ndoto huwa ni za kweli na huwa ni za uongo, na ndio maana leo katika maisha kila mmoja anakwambia ndoto yangu nataka kuwa kama fulani, ndoto yangu nataka kuja kufanya kitu fulani, ndoto yangu nataka kuja kufanikiwa. Watu mliokuwepo ndani ya Tanzania, watu mliokuwepo nje ya Tanzania, watu mliokuwepo nje ya Afrika, watu mliokuwepo mabara mbalimbali na mataifa mbalimbali, msidharau ndoto wanazoota watoto wenu na wala msidharau ndoto mnazoota nyinyi. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam alimwambia mwanae kwamba mimi nimeoteshwa na Mwenyezi Mungu na kuchinja. Ibrahimu akaambiwa na mtoto wake, fanya baba ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Kuna ndoto za ukweli na kuna ndoto za uongo. Mwenyezi Mungu alikuwa anampima imani kiumbe wake, mja wake mtukufu Ibrahim, kwamba je, anaweza akaitelekeza akaifanya ile ndoto kwa kumchinja mwanae? Na kweli akanoa kisu, kila akitaka kumchinja kisu akiingii, kila akitaka kumchinja kisu akiingii. Mwenyezi Mungu akamteremsha kondoo, ikapigwa takbira na kondoo akateremka. Sasa ndoto zina maana kubwa sana na watu tumekuwa tukidharau. Leo kuna baadhi ya watu wakiota misiba na misiba inatokea kweli. Kuna baadhi ya watu wakiota ajali na ajali zinatokea kweli. Kuna baadhi ya watu wakiota mapambano na mapambano yanatokea kweli. Kuna baadhi ya watu wakiota moto na moto unatokea kweli. Na kuna baadhi ya watu wakiota faida na faida inatokea kweli. Vipi utafanya ili ndoto yako itimie katika malengo unayokusudia ya maisha yako? Endelea kusubscribe YouTube yangu, endelea kunitumia yangu ambayo iko hapo, na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na ukarimu wake na utukufu wake tutakupa tafsiri na tutakusaidia. Kama ni ndoto za kufanya dua, kama ni ndoto za kutafsiriwa, utapewa utaratibu, na inshallah Mwenyezi Mungu akubariki. Alamsiki, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Endelea kunitumia ndoto zenu ili tuendelee kuzitafsiri.